Nashukuru Mheshimiwa kwa kuturudishia mgombea wetu ambaye ni kijana mwenzetu Selestin Mbilinyi. Tuna furaha tena, tuna furaha ya kupitiliza kwa sababu ni kijana ambaye ameacha alama katika kata hii ya Lukobe, tunapambana naye. Hivyo basi katika swala la usafiri kata yetu ya Lukobe imekuwa ni changamoto, na hii yote inasababishwa na barabara kuwa mbovu, na ndio maana hata na usafiri unakuwa shida. Hapa kutoka hapa kwenda mjini tunatumia muda mrefu, wakati palikuwa ni dakika 10 tu tufike mjini, lakini tunatumia muda mrefu sana katika kutoka Lukobe kwenda mjini. Vile vile kipato kinakuwa ni kikubwa sana, kwa sababu mwananchi wa hali ya chini anatumia shilingi 1000 kutoka Lukobe kwenda mjini, ambayo kwa kweli kihali halisi ni ngumu kabisa, ambayo tungeomba Mheshimiwa Rais, mbunge na Mheshimiwa diwani wetu waliangalia hili kwa undani zaidi. Lukobe kama Lukobe tukaweze kusaidiwa angalau nauli zikashuka. Tukitengenezewa miundo mbinu, nadhani nauli hizo zitashuka, wananchi wataenda mjini hapo kwa kutumia nauli ile ambayo tunaipata sehemu zote kuliko huku kwetu Lukobe. Hivyo basi sisi kama wanawake, kilio chetu Lukobe ni kupata usafiri kwa ajili ya kufanya biashara zetu za ujasiriamali, kwenda mjini fasta na kurudi, na tukaendeleza biashara zetu za ujasiriamali, kwa maana tunachelewa sana kurudi tunapoenda mjini. Hivyo basi hata biashara zetu za ujasiriamali zinakuwa haziendi sahihi kwa sababu muda unakuwa umeshayoyoma.
Hiyo changamoto ni ya mafuriko. Mafuriko hayo karibu miaka mitatu mfululizo watu wameathirika sana. Tumepoteza watu, mali, nyumba. Mpaka sasa tunavyozungumza kuna baadhi ya watu hawana maeneo ya kuishi. Sasa basi, kupitia uchaguzi huu kweli tumepata mteule, kijana wetu diwani ameweka alama, lakini napenda nimwase kwamba azidi kupambana kuhakikisha kwamba changamoto hii inapungua au inaondoshwa kabisa. Kutokana na nini? Afanye ushirikiano kupitia kwa mbunge pamoja na rais ambaye tayari wao ni wateule, na imani kubwa kwamba mbunge wa Morogoro mjini Mheshimiwa Abdul Aziz ni mtu msikivu na mfuatiliaji, na imani na rais vile vile ni msikivu. Na hivi tunavyozungumza katika vyombo vya habari hivi nafikiri anatusikia. Tunamuomba sana, kilio chetu wakazi wa kata ya Lukobe atusikilize kwa wingi, kwa sababu sisi ni wakazi ambao tuna madhila mengi sana. Kwa kweli ni kilio, ni kilio, ni kilio. Lakini namwahidi kwamba vile vile katika uchaguzi huu na imani kata ya Lukobe kura kwa diwani zitamiminika, kwa mheshimiwa mbunge zitamiminika za kutosha, vile vile kwa mheshimiwa rais.
Endapo wananchi watanipa ridhaa ya kuongoza tena miaka 5 zaidi ya udiwani ndani ya kata ya Lukobe, kuna mambo kadhaa na kadhaa ambayo tumeyafanya kwenye kipindi cha miaka 5 iliyopita, lakini kuna mengine ambayo yameanza bado hatujakamilisha. Mimi naamini kwa yale ambayo bado hajakamilisha tutaenda kuyakamilisha, ikiwemo kukamilisha ujenzi wa ofisi ya kata ambao nashukuru serikali pia tayari tulishapambana, wameshaingiza fedha na mambo mengine kadhaa wa kadha. Lakini pia namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Hivi karibuni naamini watu wananchi wa Morogoro na wananchi pengine wa sehemu mbalimbali waliona adha ambayo tulipata katika shule yetu ya msingi Juhudi ambayo ilikumbwa na mafuriko. Lakini hivi karibuni Mheshimiwa Rais kashaingiza fedha nyingi za kutosha za kujenga shule mpya. Kwa namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuangalia kizazi kile ambacho kwa muda mfupi kilikuwa kimeteseka, kiameenda kutatua kero hiyo. Kwa hiyo wananchi wana imani sana na Mheshimiwa Rais kwa kuwa ametatua kero kubwa ambayo kwa muda mrefu sana wanafunzi wale, wazazi wa shule hilo walikuwa wanateseka. Kwa hiyo hivi karibuni shule itaanza kujengwa. Kwa hiyo naamini ni moja ya maendelezo ambayo nitakuja kuendeleza na kusimamia ili kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ni kweli kuna miaka kadhaa kama miwili ya nyuma kulikuwa kuna mafuriko, na bahati nzuri mamlaka hali ya hewa ilitangaza kutakuwa na tsunami. Na ni kweli ile mvua, wingi wa ule mvua ulisababisha mafuriko na baadhi ya nyumba kuondolewa. Na naamini viongozi mbalimbali walikuja kuanzia ngazi ya mkoa na ngazi ya taifa, walikuja kutembelea na kufanya feasibility study ya namna gani wataweza kutatua hiyo changamoto kwa wananchi. Kwa hiyo naamini jambo lipo kwenye utaratibu, basi utaratibu utaporejeshwa nami nitawasilisha. Naamini serikali haipo tayari kuona wananchi wake wanateseka.